Bwana Yesu asifiwe. Karibu mpendwa kwa ujumbe huu. Tunapokaribia msimu wa Pasaka, na hakika hapo ndio tunaelekea, tutapo katika maandalizi. Ni vizuri tukae na tufikirie kazi mwana wa Mungu Yesu Kristo alifanya kwa niaba yetu na kwa ajili yetu. Huu ni muda mzuri wa kuangalia nyuma na kufikiria maana ushindi wa Yesu Kristo kwa dhambi kupitia kifo na ufufuo wake ina maana gani? Sio kufa na kufufuka tu, alikufa na kufufuka, bali alishinda dhambi na pia na mauti. Ni vizuri kwetu sisi kwa hiyo kuamini na kujua ya kwamba hakuna jambo tumewachiwa kufanya ama tumewachiwa kufanya kwa ukombozi wetu, ni kumwamini tu. Lakini tukiangalia mara nyingi tunaishi Ukristo wetu kama kwamba unategemea nguvu zetu. Najua nikisema hivyo wengi wataona kama nimesema jambo ambalo si la kweli ama si la hakika, lakini kabisa iko hivyo. Si kitambo sana nilifanya safari nchini Uganda na nikarudi na basi ya usiku nikafika Nairobi Jumapili asubuhi. Kwa hiyo nilikuwa nimechoka, usingizi ulikuwa mwingi, na kwa hiyo sikuweza kuhudhuria ibada ya Jumapili. Nilipoamka, mke wangu akaniuliza mbona hatuendi kanisani? Nikamwambia nimechoka, nimetoka safari, enda ukirudi utanipata hapa. Lakini nilipoachwa kwa nyumba nilikuwa naona kama nakosea, kama kuna kitu natakiwa kufanya sifanyi. Nikaona ni ile tunafikiria Ukristo ni kufanya, Ukristo ni kutenda vitu, Ukristo ni hivi. Nikitoa mifano labda, na sio labda, wengi wetu wanafikiria kuna kazi tumefanyia Mungu na hivyo imefaa tulipe. Utasikia mtu akipitia majaribio ya maisha, mahali ya kwanza anaruka kuangalia ni jinsi amekuwa akifanyia Mungu kazi. Nasema mimi ni mwaminifu kwa matoleo, mimi sikosi kwenda kanisani, mimi ni mwaminifu kwa hili, kwa lile, mbona haya? Hayo ni mambo yanatukujia katika maisha, na tukiwa wanadamu ni kweli hatujazoea vya bure. Hata mtu akikutendea jambo unasikia ni kama amekuandika deni, na kwa hiyo kuna siku utakuja mlipa. Katika ujumbe wetu wa siku ya leo, nataka tufurahie jinsi Mungu ametufanyia kazi sisi kwa bure. Na hii swala ambalo naliangazia leo sio mpya kwetu, ni mjadala hata mtume aliingilia kati ili kuiweka vizuri na wapendwa waamini. Abrahamu baba yetu wa imani, inawezekana watu walifikiria kuna kitu alifanya ili apendeze Mungu, lakini sio hivyo. Mungu alimuita bure na akampa maelekezo ya bure. Kabla hatujaingia kwa kifungu chetu, wachani tusome mwito wa Abrahamu katika Kutoka Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 4, ndio tuone baba wetu wa imani ambao ndio najenga ujumbe wangu kwa imani leo alifanya nini. Mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe taifa kubwa na kukubariki, na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Lutu akaenda pamoja naye. Tufikishe hapo. Tunaona hapa Mungu ndio amekuja kwa Abrahamu, ama kwa Kiingereza ndio ame make the move. Amemwona Abrahamu vile alikuwa na wewe na mimi, akamuita, akamwambia njoo, toka kwa nyumba yako, hiyo nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili kwanza uko na maneno mazuri. Nami nitakufanya, nami nitakufanya, nitakubariki, nitalikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Mstari wa 4 ukasema Abrahamu akaenda. Kwa hiyo hatuoni kazi Abrahamu alifanya, tunamuona alimwamini na akakubali maagizo, na hiyo akahesabiwa baraka. Na tangu hapo akaitwa baba wa imani. Kifungu chetu kimegawanywa sehemu mbili, Warumi 4 mstari wa kwanza hadi wa 5, kisha nitaruka niende 13 hadi wa 17. Naomba leo nikuwe mfupi wa maneno. Tuseme nini basi kuhusu Abrahamu, baba yetu kwa jinsi ya mwili? Yeye alipataje kujua jambo hili? Kwa maana ikiwa Abrahamu alihesabiwa haki kwa matendo, basi anacho kitu cha kujivunia, lakini si mbele za Mungu. Kwa maana maandiko yasemaje? Abrahamu alimwamini Mungu, naye ikahesabiwa kwake kuwa haki. Mstari wa 4, basi mtu afanyapo kazi, mshahara wake hauhesabiwi kwake kuwa zawadi, bali ni haki yake anayostahili. Lakini kwa mtu ambaye hafanyi kazi na anamtumainia Mungu, yeye ambaye wahesabia waovu haki, imani yake inahesabiwa kuwa haki. Hebu tufikishe mstari wa 5 kwanza. Mtume Paulo anaongea na Wayahudi na pia Wakristo. Msingi wa hili jambo, Wayahudi walikuwa wanajiona wana haki kubwa kwa Abrahamu, sababu kwa njia ya kimwili walipitia kwa Abrahamu. Lakini Paulo anasema tuangalie huyu baba yetu wa imani alifikaje hapa? Ni kazi gani alifanya ili aweze kuhesabiwa haki? Paulo anataka kutusaidia kuona hakuna kazi ile ya kuweka amri 10 za Mungu. Kwanza hata hazikuwa wakati ule, zilikuja miaka 400 baadaye. Hizi tunazosema sheria za Musa zilikuja nyuma sana. Hata Abrahamu hana habari zilikuja, sababu by the time zikuje alikuwa ametoka duniani. Kwa hiyo Paulo anaonyesha kanisa la Warumi, hatuna sababu ya marumbano, hatuna sababu ya kusumbuana, sababu ya vitu tunafanya, sababu ya misingi ya mambo tofauti. Tusiende huko, tukuje hapa kwetu. Hapa kwetu mabishano ya kanisa ama makanisa na madhehebu sio imani, sio Biblia, ni vitu tunafanya.
Hata wakati mtu anataka kujiunga na kanisa fulani, swali ya kwanza anauliza wanaoshiriki kule, kwenu mnafanya nini? Mtu ndio akuwe Mkristo kwenu anatakiwa kufanya nini? Na viongozi wa makanisa hawapungukiwi na vitu. Kuna zile wanaweka hizi, ukifanya uko sawa, ukikosa kufanya hivi, kiwango chako katika imani yetu itakuwa haijasimama. Kuna dhehebu moja najua, na nyinyi pia mnajua zenu, kama haujafanya harusi ile ya kanisa, haukuli meza ya Bwana. Mambo mengine unashangaa ilitoka wapi? Ukikufa katika huo msingi hujafanya kanisa, hautazikwa kwa njia nzuri ya Kikristo. Utatumiwa mtu wa ngazi ya chini ndio ataongoza mazishi yako. Na hii inaleta shida hata kwa familia na marafiki, sababu ni kama inatuma ishara kwa Mungu hujakubalika. Kuna wengine pia, kuna zile vitabu za matoleo na hayo mambo. Ukifa ukiwa na deni, ole wako. Haya mambo tulitoa wapi? Msingi wa mambo mengine yanatoka wapi? Okay, ni vizuri kuwa Mkristo wa msimamo mzuri katika dhehebu unayoshiriki, lakini wachungaji na waomba tufanye Ukristo kuwe rahisi, kama vile Mungu alifanya kumfuata kwa baba yetu Abrahamu kuwe rahisi. Alimuita tu, toka kwenu twende mahali nitakuonyesha. Abrahamu akakubali na akahesabiwa kuwa haki, na kutoka hapo baraka akatangaziwa. Basi mstari wa 4 hapa Abrahamu anatuonyesha ukifanya kazi malipo yako sio zawadi, ni haki. Na ndio unaona kuna Wakristo sababu wamefanya kazi kubwa sana kulingana na maelekezo, wanapojisikia kutoka ama kuachana na dhehebu fulani, wanataka kutoka na vitu walichangia, sababu ni kama mkataba walikuwa nao. Lakini mtu ambaye hafanyi kazi na anamtumainia Mungu, ambaye hawahesabiwi waovu, huhesabiwa waovu haki, imani yake haihesabiwi kuwa haki, ni baraka. Wapendwa, niseme hapa, kitu yoyote Mungu anatufanyia ni baraka. Hakuna kitu anatulipa sababu ya kitu tulifanya. Tusikuwe tunaweka Mungu kwa mitego, ati nilifanya hiki basi nifanyie hiki. Ukiwa na hiyo misimamo, Ukristo wako utakuwa mgumu na utapiga mawe sehemu nyingi. Tujue Mungu anatubariki. Na tunapokaribia kipindi ya Pasaka, tukaribie tukiweka mawazo yetu ya kuwa tunajikumbusha kazi yetu alifanya, Yesu alifanya kutusamehe dhambi na kutuondolea laana ambayo ilikuwa juu yetu. Sijui kama wengi wetu tunafikiria ama tunachukua muda wetu kufikiria kama Yesu hangefanya hivyo, tulikuwa tunaenda wapi? Tulikuwa tunaenda kuangamia. Akaingilia kati. Basi alichagua tu kutuhesabia haki, lakini sisi huku chini tumemgawanya kwa madhehebu, kwa matoleo, kwa vikwazo na vitisho ambazo wachungaji tunapatia watu, na inakuwa Ukristo ni mzigo, badala Ukristo ukue ni kitu ya raha. Bwana Yesu atuhurumie sana. Katika mstari wa kwanza, Mtume Paulo anatuonyesha ya kuwa Mungu si Mungu wa Wayahudi tu, bali wa Yunani pia. Na kwa hiyo wote kupitia kwa imani pasipo kuweka sheria wamehesabiwa haki. Na hii ndio Yesu Kristo, kazi Yesu Kristo alikuja kufanya. Ukisoma kitabu ya Waefeso, kuondoa ule uhasama ulikuwa kati ya hao watu wawili na akawafanya mtu mmoja ndani yake. Abrahamu baba yetu hakuhesabiwa haki sababu ya kazi alifanya, bali alihesabiwa haki kwa kumwamini Mungu. Je, sisi? Najua tunajigonga vifua, najua tuko na mifano mingi ya vitu tumefanya. Oh, mimi ndio kama vile nimesema mwanzo, nilikuwa nimetoka Uganda. Oh, mimi ndio nilipeleka injili Uganda. Oh, mimi ndio nilifanya hiki. Hata wakati unasikia unaumwa na kichwa, kitu ya kwanza unakimbia kuangalia ni kujiuliza, mbona naumwa na kichwa na nimetoa sadaka? Unaambia Mungu nini? Ulitoa sadaka kusaidia nani? Ama mbona hivi? Na mimi ni mtu ako kwa kanisa kila siku. Imani yetu si ya kazi, ni kuamini Yesu na kazi aliyotufanyia msalabani, na kwa hiyo tukahesabiwa haki. Na hii inaweza kutusaidia kuishi kwa hali ya sherehe kila siku, tukikumbuka kuzimu hakutungojei tena, bali tunangoja kuingia uzima wa milele tayari ambao umeanza, sababu tumepewa deposit ya Roho Mtakatifu na anatuongoza kwa mambo yetu ama kwa maisha yetu. Tunatakiwa kukubali utakatifu wetu kama zawadi, si kitu tunafanyia kazi, hatuwezi. Sitaki kwenda ndani sana kwa mambo mengine, lakini hakuna mtu anaweza kushibisha mapenzi ya Mungu ama kufanya mapenzi ya Mungu akiwa nje ya Kristo. Kristo ndani yetu ndio anafanya tutende yaliyo mema. Ukiwa nje ya Kristo, sahau, haiwezekani. Abrahamu alimwamini Mungu, na kwa hiyo si kitu alifanya, ni kumwamini. Na ni kupitia hiyo na hiyo peke yake Mungu akamhesabia haki. Je, imani yako kwa Mungu inaongozwa na vitu unafanya ama inaongozwa na kumwamini bure? Wayahudi ni kweli walikubali maisha mapya, ingawa sio wote, ndani ya Kristo na msamaha wa dhambi na kujazwa na Roho Mtakatifu, lakini bado wakabaki waking'ang'ana na hili jambo ya kuwa ni wana wa ahadi na ni vizuri waweke sehemu yao ya kazi. Na kawaida kwa mwanadamu hakuna cha bure. Nisema mwanzo, ukinituma kazi, ngoja nitakutuma. Ukifanya hili, wanadamu tuko hivyo. Na bahati mbaya tunasusha Mungu, tunamleta kwa hali yetu, afanye kazi kwa mazingira yetu. Wacha tuangalie mstari wa 3 hadi wa 5 tena. Kwa maana maandiko yasemaje? Abrahamu alimwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa haki. Basi mtu afanyapo kazi, mshahara wake hauhesabiwi kwake kuwa ni zawadi, bali ni haki. Bali ni haki yake anayostahili. Lakini kwa mtu ambaye hafanyi kazi na anamtumaini Mungu, yeye ambaye huhesabia waovu haki, imani yake inahesabiwa kuwa haki. Nafikiri zote tunaweza, hatuwezi, hiyo sio jambo gumu kung'ang'ana nayo. In fact, ukifanya kazi, ukifanyia mtu kazi, ifike mwisho wa mwezi, nyinyi wawili, wewe unangoja kulipwa na anangoja kukulipa. Nakumbuka zamani wakati tulianza mambo ya kupata watoto wachanga, yule msichana tuliandika wa kwanza kabisa, nakumbuka alikuwa anaitwa Veronica. Ikifika tarehe 30 Alikuwa anakuja mbele yetu, nilipeni. In fact alikuwa ametuweka tahadhari, hata mwenye nyumba hakuwa anatuomba pesa haraka namna hiyo, lakini kwake ikifika tarehe 30 nipe pesa yangu. Na hakuna siku tuliona kama anakosea. Kama ilifika hatuna pesa, tunamwambia ngoja kesho, utakuja nayo kesho kutwa hivyo, sababu alijua ni haki yake. Na je, yule mtu ambaye hajatufanyia kazi na amejipata umemsaidia kitu, anaihesabu baraka. Kwa hiyo kwa Abrahamu hakuna kitu alifanyia Mungu, alihesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri tujue hivyo. Mtume Paulo hapa anatuonyesha sisi kazi yetu ni kuamini Mungu, hiyo tu, na kazi aliyofanya msalabani kutusamehea dhambi zetu. Na anatukumbusha baba yetu wa imani Abrahamu, na akaonyesha Warumi kwamba na sisi pia kwa upande mwingine ya kuwa jambo tu Abrahamu alifanya ni kuamini Mungu na ahadi zake, hiyo tu, na kwa hiyo Mungu akamfanya mwenye haki ama mtakatifu, ndio righteous. Sheria ambazo zilikuja miaka 400 hazina uhusiano na mambo Abrahamu alifanya. Zilikuja, labda nitaongea hiyo wakati mwingine, lakini zilikuja kuweka hawa Wanaisraeli laini fulani kama wateule wa Mungu, lakini sio kuwafanya wenye haki. Jibu kwa hili tunaliona, ama nitasoma mistari miwili nikimaliza, mstari wa 16 hadi 17. Kwa hiyo ahadi huja kwa ajili ya imani, ili iwe ni kwa neema, na itolewe kwa wazao wa Abrahamu, si kwa wale walio wa sheria peke yao, bali pia kwa wale walio wa imani ya Abrahamu. Yeye ndiye baba yetu sisi sote, kama ilivyoandikwa, nimekufanya wewe kuwa baba wa mataifa mengi. Yeye ni baba yetu mbele za Mungu, ambaye yeye alimwamini, yule Mungu anayefufua waliokufa na kuvitaja vile vitu ambavyo haviko kana kwamba vimekwisha kuweko. Maisha ya Ukristo yana raha sana kama yataongozwa na imani, lakini yakiongozwa na kazi tunazofanya inakuwa mzigo, mzigo mkubwa ambao ni shida kuubeba. Na wachungaji, kama kuna mchungaji atasikia huu ujumbe, tusaidie Wakristo kujenga imani, tusiwawekee mizigo ambayo inafanya waogope Mungu na kuona Mungu akiwa katili. Wayahudi na Wayunani pamoja ni uzao wa Abrahamu kupitia imani. Mataifa mengi ya Kiyahudi yote pia yamehesabiwa ndani ya Kristo. Ombi linafanywa ya kuwa tuache kuhukumiana kwa misingi ya mambo ambayo tunafanya. Mtume Paulo anatilia mkazo ya kuwa sisi wote tuna baba moja kupitia kwa uzao wa Abrahamu kiroho. Sisi tuko na baba moja mbinguni. Ni hakika ni vizuri tusherekee urithi wetu kwa madhehebu ambayo tunashiriki, lakini tusifanye maringo ama tusione mambo ambayo tunafanya kule ndani yakiwa na maana sana kuliko imani kwa Mungu, kiasi ya kwamba tunachukua hayo mambo kuyaweka kama vipimo ya kuangalia wale wengine kama wako chini sababu hawafanyi vitu kama vile sisi tunavyozifanya. Hatukubaliwi kujiinua na kujiona bora kuliko watu wengine ambao pia wanakiri imani kwa Mungu ama wanamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu anapenda wote wanaomfuata. Sheria na imani zetu na jinsi tumechagua kuamini haziko juu kuliko watu wengine. Jambo la muhimu hapa ni tujenge imani yetu kupitia kwa Yesu Kristo na hasa mambo ambayo tunasoma kwa Biblia. Hebu fanya hili jaribu, usome tu kifungu cha Biblia na usikilie mambo ya dhehebu yenu, mambo ya dini yenu, na utaona Mungu ataanza kuonyesha mambo mapya. Nikimaliza, sisi sote tumehesabiwa kwa imani ndani ya msamaha wa Yesu Kristo. Sio wale tu tumekiri, pia wale hawajakiri wamehesabiwa. Ni yao tu imebaki wamkiri, na hivyo hivyo siku atamkiri tutakuwa kwa kiwango sawa ya wana wa Yesu kwa imani. Kwa hiyo sisi wote tumehesabiwa kwa ukombozi na kupatanishwa na Mwenyezi Mungu. Tumepokea utakatifu wa Yesu Kristo kuwa mwili mmoja, kuwa kanisa moja, kuwa na baba moja Abrahamu wa imani kupitia Yesu Kristo ambaye alitununua sisi wote na akatuweka katika nafasi ya kuwa na uhusiano wa karibu na wa sawasawa na Mwenyezi Mungu. Wacheni tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru. Asante kwa neno lako. Naombea wale watakalolisikia liwaweke huru, na wajue umetuitia furaha na uhuru kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Asante mara tena, sababu ulijitoa ili ufe kwa dhambi zetu na urudishe uhusiano wetu na Baba yetu. Na hiyo ndiyo hali halisi, na tunakushukuru. Tunaomba haya kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.